Tumekusanyika hapa kwa ajili ya kupata nafasi ya kuchimba, lakini ili tuwe salama ni lazima utaratibu ufanyike. Mwisho wa siku, kwa sababu kuna mahara mengine nafikiri panaonekana hata kwa macho, kuna mahara sehemu zingine ni korofi kama pale pametitia. Kwa hiyo inawezekana labda sasa huyu aliyokuwa kwenye mahala pale hawezi akawekwa pale, kuna namna labda asogezwe mbele ili azame duara nyingine mbele. Sasa huyu mpya aliyokuja tumeshamuweka pale, huyu aliyokuwepo awali tumekosa pa kumweka, tutazua mgogoro, na lengo sio kuzalisha migogoro, lengo tuzalishe kipato. Sawa jamani, na waombeni uvumilivu, lakini najua kwamba kweli kuna watu tumelipa nauli, tumepoteza muda wa kuja huku, tuvumilie, utaratibu utafanyika. Sasa kimsingi maelekezo yaliyopo kwamba utaratibu unaoanza kwamba yanaanza maduara yaliyokuwepo awali, yaliyokuwa na usajili wa awali, lakini yanaanzaje? Kwa wale wote waliochukua fomu na kusaini na kurudisha, watasimama kwenye maduara yao kusubiri maelekezo ya idara ya ukaguzi. Usifanye chochote, nenda kasimame kwenye duara yako. Timu ya idara ya ukaguzi itapita, itakupa maelekezo walioyapokea chini ya idara ya ukaguzi kutoka Wizara ya Madini. Baada ya hatua hiyo kufanyika, tutakuwa tuna hatua nyingine ya ugawaji wa maduara mapya. Lakini itafanyika saa ngapi na lini? Ni jinsi gani zoezi la usajili na upangiliaji wa maduara yaliyokuwepo awali litakapokuwa limemalizika kwa uharaka. Kwa hiyo ushirikiano wa wamiliki wa maduara ya awali jinsi watakavyotoa kwenye idara ya ukaguzi ndiyo wepesi sasa wa wale wenzetu waliokuwa hawana maduara kupata namna ya kuweza kupata maduara. Kwa hiyo wakituchelewesha ni wale wamiliki wa awali, sio ofisi. Kwa hiyo niwaombe tu tuwe na subira, tuwe wavumilivu, mambo mazuri hayataki haraka. Kila mmoja kutokana na ukubwa wa eneo atapata duara kwa kufata utaratibu wa idara ya ukaguzi.
Naitwa Tabu Kasuruzu Mwani, diwani wa kata hii ya Katente. Cha kwanza kabla ya kuongea yale ambayo kimsingi umeniuliza, lakini nianze kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu kwa ajili ya jitihada ambazo anazifanya, kama ambavyo anaendelea kutetea wachimbaji wadogo wadogo katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa sababu ni mama ambaye anajituma katika kazi, kutenda kazi za Watanzania. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Bukombe, Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, ambaye pia ni waziri wa madini, vile ambavyo anaendelea kutetea kwa ajili ya wachimbaji wadogo wadogo. Kazi hii anaifanya kwa kujituma sana, na huyu kijana kimsingi anajituma sana. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Lakini pia nisiache kumshukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Namshukuru sana kwa kazi ambayo anaendelea kuifanya kwa ajili ya wananchi wake, na anaendelea kusimamia ulinzi na ulinzi katika wilaya yetu ya Bukombe na kata yetu ya Katente, anasimamia vizuri kwa usalama, na tunaendelea na shughuli zetu kama kawaida. Na kwa siku ya leo niwashukuru sana idara ya madini vile ambavyo wamefika hapa, wamejiridhisha na wamekagua na kuendelea na kazi hii kwa uaminifu mkubwa. Na wananchi wachimbaji wadogo wameshukuru sana kwa ajili ya kuruhusiwa sasa kuanza kazi. Wananchi hawa wanatusumbua sana sisi wawakilishi, na hasa wanapokoswa namna wapi asifanye kazi zake. Maeneo yaliyo mengi yamepangwa na wafanyabiashara kwa ajili ya kuendeleza biashara zao. Kwa hiyo naamini wanapata kile kidogo ambacho wanastahili kukipata. Lakini pia bado wananchi wote wanaozunguka maeneo haya walioko karibu tayari wameshakubaliana na watapata haki yao ya msingi. Na kata yetu ya Katente ni wachimbaji kimsingi wanategemea sana machimbo, na ndio maana walikuwa na hali mbaya kweli kweli ya kimaisha, na sasa wanafurahia kuruhusiwa kwa ajili ya uchimbaji mdogo mdogo katika maeneo haya ya Namba Choo, kata yetu ya Katente. Kwa hiyo ninawapongeza sana idara hii ya madini, na watachimba vizuri kwa uaminifu na hapata kuwa na vurugu yoyote. Kwanza, mara ya kwanza wakati tunaendelea na machimbo haya, kimsingi tumepata mapato mengi kutoka kodi. Sisi kata ya Katente tumejenga viwanja vya madarasa 9 kutokana na pato hili la namba choo kwa maana ya simenti. Lakini pia hata halmashauri imepata pesa nyingi na imeendesha kazi nyingi katika wilaya yetu ya Bukombe. Kwa hiyo ninaamini sasa, kwa sababu kazi imeanza tena upya, ninaamini tutafanya maendeleo makubwa na hatutaendelea kuwasumbua wananchi kwa ajili ya michango, kwa Sababu kama pato linapatikana tutasimamia kwa haki na pesa hii itafanya kazi kama ambavyo inaelekezwa na serikali.